Levo, of course, tulikuwa hapa Serena kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu na waandishi wa habari na actually Blue Chawa leo ameamua kuwakumbusha Baba Levo, ile cheni uliopewa na Diamond iko wapi?
Cheni nilopewa na Diamond sio ya kuvaa kila sehemu, ni cheni kwa ajili ya matukio maalum. Utaiona kwenye birthday, utaiona kwenye mambo maalum. Lakini ameniletea zawadi ya cheni hizi zingine, hizi zote ni yeye. Au sio bwana? Mimi kwa kweli sasa hivi sitaki kumuuliza tena bei. Mimi akiniletea navaa, najua haiwezi kuwa chini ya milioni 10. Kwa hiyo navaa naondoka. So that is, I'm happy.
Diamond amekuahidi nini kwenye birthday party yako?
Hajaniahidi chochote, lakini amesema atakuwepo kwenye birthday party. Au sio bwana, pale Upepo. Kwa hiyo naomba mtakuja hapa mtaona ni kitu gani. Bora mje muone kama ndo napewa nyumba. Ni nyumba.
Gari yako ile inasemekana bwana umekopa Baba Levo, sio ya kwako, hujatoa hela yako mfukoni.
Na sasa kama nimekopa na nimenunua sinakuwa ni ya kwangu. Kwani mkopo nini? Kila mtu anadaiwa. Tanzania yenyewe tunadaiwa, ndo nchi. Itakuwa mimi.
Watu pia wanadai Baba Levo hakai muda mrefu na gari. Tunamwona nao gari hili and then gari kutoka tamia gari nyingine.
Sasa kwa mfano gari nimenunua mimi, kama gari nimenunua milioni 30. Sawa, nimemtu kaja na milioni 40. Yaani niache hizo hela kwa sababu nataka nifanane na hilo gari. Ninauza. Hiyo wala sio hata hii Mitsubishi, kama kuna mtu hapa akiwa na milioni 40 namuuzia. Au sio bana, nanunua nyingine. Ya, mimi naangalia fedha.
Bata lako Mwanza lilikuwaje kwanza? Tupe summary kidogo, bata la Mwanza, tour ya 4 Mwanza ilikuwaje?
Tume enjoy sana. Diamond amefanya show kubwa. Nashukuru Mungu, Mungu amemjalia sana. Amefanya show kubwa, show pana, na hii inazidi kumdhihirishia kwamba yeye ni msanii namba 1. Nataka niwaibieni siri. Nataka niwaibieni siri. Juzi kati hapa Diamond alipewa dili ya karibia zaidi ya milioni 400 ili akashindane na mtu mmoja tu huko Arusha, au sio bana, ambaye ni mkongwe mwenzake. Lakini kiuhalisia Diamond sasa hivi target yake ni international. Kwa ukitaka kumshindanisha Diamond, mshindanishe na wakina Wizkid, wakina nani, wasanii wa international, sio msanii wa hapa. Kwa akaziacha hizo milioni 400. Dola 200,000 ni milioni 460. Akakataa kwa sababu moja tu, yeye lengo lake ni kwenda level ya juu, ni kuitangaza nchi kimataifa. Au sio bwana? So that is. Sasa ndio maana huwezi kumfananisha Diamond na msanii mwingine yoyote. Hiyo iko hivyo, huwezi kumfananisha na haijawahi kutokea Diamond ukamfananisha na msanii mwingine kirandage, mtu ambaye muda wote anawaza mambo ya wanawake na vitu kama hivyo, huwezi. Never.
Haikuleta kwa kasi kumkutanisha H Baba na Diamond.
Haikuleta kwa sababu mimi ndo nimempeleka H Baba. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa sababu Diamond ananiamini mimi na naamini mimi siwezi kumletea matatizo ya aina yoyote. Umeona bana? Kwa anaamini kwamba nampelekea mtu sahihi, na H Baba nilimchunguza nikaona ni kweli amejuta yale yaliyomkuta kule. So that enough. All in all jamani, issue ni dalali mwanamke real estate. Waambieni watu waende wakajenge Kigamboni Kimbiji, mtaa wa Golani, kwa sababu viwanja ni milioni 4 square mita 400. Ukishindwa kujenga ni wewe mwenyewe, si ndo tunasema dalali mwanamke, ushindwe wewe mwenyewe kujenga. Wasanii, narudia tena, acheni pombe, nendeni mkajenge manyumba. Acha pombe. Peter Msechu amejenga. Msechu amejenga, au sio bwana? Nampongeza kwenye hilo, lakini kuna watu wengi hawajengi, machawa. Jengeni viwanja, mimi nawahakikishieni mtakopeshwa na mtalipa kidogo kidogo. Jengeni, acheni pombe. That enough.